Kristo tumaini letu. Wapendwa, ni wakaribishe tutafakari ujumbe wa masomo yetu ya leo, na katika siku hii tuanze kwanza na jambo moja rahisi kabisa. Katika amri za Mungu na za kanisa kuna moja inayotutaka kuhudhuria misa takatifu siku ya Dominika. Inasemaje? Mbona sauti haitoshi? Hamsaliki huko nyumbani. Hudhuria misa takatifu, hudhuria misa takatifu Dominika na sikukuu zilizoamriwa. Sasa leo hii sherehe kijimbo tunaiadhimisha siku hii ya tarehe 18, lakini ilipaswa kuadhimishwa tarehe 15 mwezi wa 8, ndiyo siku ya sherehe ya Bikira Maria kupalizwa mbinguni. Sasa nieleze kwa kifupi ni kwa nini tunazo hizi siku zilizoamriwa. Kwanza, Dominika ni siku ya Bwana. Baada ya kukamilisha siku sita za kuumba, siku ya saba Mungu alipumzika na akamwamuru mwanadamu naye apumzike katika siku ya saba. Ni siku ya mapumziko. Sasa ilikuwa na lengo hili. Kwanza, tunapumzika kutokana na kazi na mahangaiko na majukumu yote tunayoyafanya kwa wiki nzima. Tunapata wakati wa mapumziko ambayo ni la muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Leo hii niwahakikishie kabisa, magonjwa mengi yanaanza na uchovu. Yaani mtu amechoka mpaka anakufa. Kwa hiyo wapendwa, ukipata nafasi ya kupumzika, pumzika kidogo. La pili, katika pumziko hilo la siku ya Dominika ilikuwa ni kusherehekea mambo mengine mawili. La kwanza ni uumbaji wa Mungu. Mungu aliumba kwa siku sita. Tunaangalia yote na ambayo sisi tunashiriki kwa njia ya kazi zetu katika kazi, kuendelea kutengeneza ulimwengu uwe sehemu nzuri. Tunafanya pia uumbaji pamoja na Mungu. Kwa hiyo tunatengeneza na Mungu. Alafu tunasherehekea hilo kwamba hiki nilichokifanya kwa juma zima, sasa nina wakati wa kukaa na kukifurahia na kukisherehekea. Alafu la pili katika hilo ilikuwa pia ni siku ya kusherehekea ukombozi. Wana wa Israeli walisherehekea ukombozi siku ya Sabato, ilikuwa ni siku walikowekwa huru. Kwa hiyo na sisi kwenye Agano Jipya katika Dominika tunasherehekea Pasaka ndogo ambayo ni sherehe ya ukombozi wetu, fumbo la Pasaka. Tunasherehekea upya ukombozi. Kwa hiyo Mungu akatupa wakati wa kukaa kutafakari. Yaani katika juma zima kama tumekaa tukihangaika na kazi, uumbaji, kufanya hiki, kurekebisha ulimwengu uwe mzuri, tunayo siku moja ya kukaa kutafakari haya yote. Na ni muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu, mapumziko. Sasa kuna hizo siku zilizoamriwa. Siku hizi zilizoamriwa ni zipi? Na najua mnaungamaga, si ndio? Lakini hata usifahamu. Sasa nataka leo tufahamu ili hata tukiungama tuwe vizuri, lakini sio tu kuungama, lengo itusaidie tuweze kuhudhuria misa katika hizo siku. Siku hizi zinaadhimishwa kwa nguvu ile ile ya Dominika. Kwa hiyo kunahitaji upunguze kazi, fanye kazi nyepesi nyepesi, zile nzito uziache, lakini upumzike kidogo na uhudhurie misa na kukomunika. Kuhudhuria misa na kufanya. Sasa siku hizi ni hizi zifuatazo. Tuanze na hii ya leo, tarehe 15 mwezi wa 8. Tarehe ngapi? Kupalizwa mbinguni Bikira Maria. Alafu inayofuata tarehe 1 mwezi wa 10, watakatifu wote. Mwezi wa 11, sherehe ya watakatifu Wote. Inayofuata tarehe 2 mwezi wa 11, alafu inaunganika na oktava ya marehemu kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8, siku ya marehemu wote. Halo. Inayofuata tarehe 8 mwezi wa 12, Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Inayofuata tarehe 25 mwezi wa 12 inaitwaje? Christmas, kuzaliwa Bwana. Inayofuata tarehe 1 mwezi wa kwanza, sherehe gani? Mwaka mpya eh? Halo. Maria Mtakatifu mama wa Mungu. Alafu inayofuata tarehe 6 mwezi wa kwanza, mara nyingi tunaiadhimisha Dominika, Epifania, tokeo la Bwana. Inayofuata tarehe 19 mwezi wa tatu, Mtakatifu Yosefu. Inayofuata tarehe 25 mwezi wa tatu, kupashwa habari Maria kwamba atakuwa mama wa mkombozi. Inayofuata Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu. Halo. Inayofuata, twende taratibu, sikiliza vizuri, najua ni rahisi kuzikumbuka. Inayofuata Pentekoste, sema kwa sababu inaadhimishwa Dominika, haina shida. Kupaa Bwana mbinguni inakuwa ni Alhamisi kabla ya Jumapili, kwa hiyo tunaihamishia Jumapili ni kwa sababu hiyo. Inayofuata baada ya hiyo, sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Moyo Mtakatifu inaangukia Ijumaa, kwa hiyo wanaipeleka lini? Mara nyingi Jumapili. Kwa hiyo wanaoadhimisha Ijumaa mara nyingi unaweza usiadhimishe. Baada ya hiyo inayofuata tarehe 29 mwezi wa sita, tarehe 20 ngapi? Ambayo inakuwa ni sherehe ya watakatifu Petro na Paulo mitume. Petro na Paulo, tunaadhimisha wale miamba wa kanisa, wako hapa, si ndio? Wako kwenye hizi picha nadhani. Petro na Paulo wapo eh? Simeona? Ewa. Petro huyo hapo, Peter yuko wapi? Ah, sawa. Sasa tunaadhimisha siku yao. Petro kama msimamizi wa kwanza wa kanisa, Paulo mhubiri kwa mataifa. Alafu baada ya hapo, siku hiyo pia ukitaka kuikumbuka, ukimwona baba askofu mkuu yoyote na baba mtakatifu wanavaaga kakitu fulani hapa, kana kanguo kameshuka hapa keupe, kanaanzia mgongoni kanashuka kadogo tu, kanaitwa pallium, palio. Hiyo siku ndiyo siku anayopewa, na mwaka huu Tanzania amepewa Kardinali Rugambwa akiwa Roma, wanapewa na baba mtakatifu, wanakuja kuvishwa huko. Inayofuata tarehe 24 mwezi wa sita inakuwa ni sherehe ya kuzaliwa Mtakatifu Yohani Mbatizaji. Alafu na ya mwisho tarehe 6 mwezi wa 8 kung'ara uso Bwana. Kwa hiyo hizo ndio sherehe ambazo kanisa linaziadhimisha kwa kipindi hiki. Sasa ndio linalotupa uhakika na kwa nini tunaadhimisha siku hii ya Bikira Maria kupalizwa mbinguni katika siku ya Dominika. Lengo ni Wakristo wengi waweze kushiriki, sote tuweze kushiriki. Kumbe sherehe hii maana yake ni nini? Ilianzia wapi? Na kwa nini tunaiadhimisha katika kanisa? Tarehe 1 ya Novemba mwaka 1950 Baba Mtakatifu Pius wa 12 alitoa tamko rasmi kwenye kanisa kwamba tunaadhimisha kupalizwa mbinguni baada ya kukamilisha majukumu yake hapa ulimwenguni. Yeye aliyekuwa mama wa Mungu alipalizwa mbinguni mwili na roho.
mwanaye, na Mungu hakuacha mama yake aonje uharibifu, ila alimkaribisha mbinguni aweze kufurahia furaha ya watakatifu huko mbinguni. Sasa yako mambo mengi yanayotuvuta kwenye sherehe hii. Toka mwanzo kulikuwa na masimulizi mbalimbali yanayotueleza kuhusu hili, na ilianza kuadhimishwa toka kanisa la mwanzo, walianza kuadhimisha, lakini ilipata uthibitisho katika mwaka 1950. Sasa kunalo jambo la msingi tunapoadhimisha sherehe hii, inafungwa katika sherehe nne zinazomhusu Mama Maria. Sherehe hizi, ya kwanza ni hii tunayoiadhimisha, inatupa sababu, inapata sababu kutokana na zile tatu zinazofuata. Ya kwanza kwamba Bikira Maria alikingiwa dhambi ya asili tarehe 8 mwezi wa 12. Haikuishia hapo. Huyu ni mama wa Mungu, alimzaa Mungu tarehe 1 mwezi wa kwanza. Lakini licha ya hilo, kanisa pia linafundisha kwamba Bikira Maria alikuwa bikira kwa usafi wa moyo nje na ndani, wakati kabla ya kumzaa Kristo, wakati wa kumzaa na baada ya kumzaa. Sasa haya matatu ndiyo yanayotupa uhalali pia wa kueleza kwa nini Bikira Maria apalizwe. Lakini jambo la msingi tulielewe, Bikira Maria aliyepalizwa mbinguni, aliyekingiwa dhambi ya asili, aliyekuwa mama wa Mungu, lakini aliyekuwa bikira daima, ndiye anayepewa cheo hiki. Kumbe safari yetu kama tulivyoambiwa katika somo la kwanza haishii ulimwenguni, na somo la pili kwamba Kristo aliyefufuka katika wafu ni limbuko la waliolala. Na katika masimulizi ya mwanzo kulikuwa na simulizi japo lilikataliwa, walisema Bikira Maria baada ya hatima ya maisha yake alilala usingizi. Sasa baadaye kukawa na simulizi linaloeleza kwa urahisi zaidi na linamuhusu Tomaso kwamba mitume Bikira Maria siku za mwisho katika hali yake alifariki. Wakakaa mitume wanamsubiria mwenzao hakuja, kwa hiyo wakamzika. Walipomzika, Tomaso anakuja anauliza, mama yuko wapi? Waambia alishakufa na tumefanyaje? Tumemzika. Walipoenda kuangalia hawakukuta ule mwili. Kwa hiyo ndio likaanza toka kanisa la mwanzo, na sherehe hii hata ndugu zetu wa Lutheri wanaiadhimisha, na Martin Luther anaeleza kwamba Mama Maria aliyekuwa msafi, aliyekingiwa dhambi, msafi mwilini na rohoni, hasingekaa mwanaye akubali amwache aonje uharibifu. Sasa jambo la kipekee ni tunaposali litania ya Mama Maria, tunasali, kuna sehemu inasema sanduku la agano, alafu tunaitikaje? Utuombee. Sasa ile sanduku la agano ni nini? Masomo yetu ya leo yanatueleza hilo. Somo la kwanza linaeleza kuhusu hekalu la Mungu lililoko mbinguni ambalo lina sanduku la agano. Sasa hili sanduku la agano lilitoka wapi? Katika Agano la Kale, baada ya wana wa Israeli kutoka utumwani Misri, Musa alikwenda mlimani akapewa amri 10 za Mungu. Na amri 10 za Mungu wana wa Israeli walizitambua kwa kutumia kitu hiki kifuatayo, waliita neno, the word. Na mbao hizi zilitunzwa zikawekwa kwenye sanduku, na sanduku hili lilibebwa popote wana wa Israeli walipoenda. Sasa baadaye tunaambiwa, ukisoma katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 6 aya 19 na kuendelea mpaka 25, wanaeleza sanduku hili la agano lilichukuliwa likapelekwa, Wafilisti waliwapiga Waisraeli, wakachukua sanduku wakaenda nalo kule. Wakiwa kule likaleta vifo, watu wakapata utasa, kukawa na matatizo mengi. Kwa hiyo wakasema tulirudishe, linatuletea laana katika eneo letu. Wakalirudisha, ndio linapokelewa katika sura ya 6 ya kitabu cha Samueli. Wanapolirudisha linaleta furaha katika nyumba ya wana wa Israeli. Na tunaambiwa Daudi alicheza sana kwa furaha. Sasa jambo linalotokea la pili, sanduku hili la agano katika Agano Jipya ni nini?
Tunaambiwa katika Injili ya Yohane, neno wa Mungu alitoa mwili, alifanyika mwili akakaa kwetu. Hata kwenye Angelus tunasali mara nyingi. Sasa neno huyo wa Mungu ndiyo huyu aliyekuwepo toka mwanzo, aliyetwaliwa na Bikira Maria tumboni, akatoa mwili, akafanyika mwili, akakaa kwetu. Lakini kabla aliingia kwenye tumbo la mama Bikira Maria. Ndiyo maana Bikira Maria anapokwenda kumtembelea Elizabeti, amebeba tayari neno wa Mungu ndani yake. Anakuwa tabernakulo ya kwanza kumbeba Kristu katika Agano Jipya. Halafu anachukua neno la Mungu analipeleka kwa Elizabeti. Habari njema aliyopewa anaipeleka. Wapendwa, kama ambavyo sanduku la agano kwa wana wa Israeli likaa kwa Wafilisti sehemu za milimani huko kwa zaidi ya miezi mitatu, huku nako anaenda nakaa na Elizabeti miezi mitatu. Ndiyo kiashiria na kwa nini kanisa linasema Bikira Maria ni sanduku la agano. Lakini jambo la kipekee kwetu ni nini tunachojifunza katika sikukuu hii ya leo? Kwetu sisi ni nini? Inatuhusu nini sherehe yetu ya leo? Kwanza, usafi wa moyo. Bikira Maria ameweza kumwona Mungu, alipalizwa Assumpta kwa sababu alikuwa msafi. Na sisi kwa maisha yetu tukiweza kupambana na dhambi na mazingira yanayotuingiza dhambini, tukaweza kuacha dhambi, lakini kuweka jitihada kila wakati kwamba angalau hii niiache, hii nifanye jitihada ya kuiacha, basi tunayo nafasi ya kwenda mbinguni. Usafi wa moyo. Kwa hiyo wapendwa, tutunze hekalu la Roho Mtakatifu. Tunza hekalu lako, na linachafuka mara nyingi kwa sababu ya ubinadamu wetu. Kwa ajili ya dhambi tunayopata, basi tujiongee sakramenti ya kitubio. Tusiogope huruma ya Mungu, tuogope kutenda dhambi na sio huruma ya Mungu. Tuungame. Tunayo sakramenti ya kitubio, inatuosha, ni kama maji. Kwa nini tusiungame? Unaogopa nini kuungama? La pili, hatukuumbwa kwa ajili ya matatizo tu ya ulimwengu huu. Safari yetu inaenda mbinguni. Sisi ni wasafiri. Maria anayetuonyesha kwamba hata sisi tulioko ulimwenguni, safari yetu ni kuelekea mbinguni. Sisi sio wa ulimwengu huu. Kwa hiyo safari yetu, tuko safarini, sisi ni mahujaji, tunaelekea wapi? Mbinguni. Lazima tuuishe safari yetu hii na mambo ya kimungu, mazoezi ya kiroho. Sasa safarini tunahitaji chakula. Chakula tunachopewa ni neno wa Mungu aliyetoa mwili, anayegeuzwa kwenye altari ya Mungu, tunayempokea kama Ekaristi Takatifu. Jitahidi unapohudhuria misa ukomunike. Halo? Usipokomunika unatengwa hapa hapa kanisani. Halo? Yaani unapokomunika unaunganika na Kristo, alafu unaunganika na Wakristo wote waliokomunika siku hiyo. Kwa hiyo kama hujakomunika, sijui tusemeje sasa. Na ndio maana kabla ya kukomunika tunaanza kushikana mikono, amani ya Kristo, mpeane amani, mpeane nini? Maana yake mnaanza kuunganika kwa njia ya nje katika miili, alafu tunaunganika katika roho. Sio umekuja kanisani, mwanakondoo umeimba, kila kitu umefanya vizuri, mmeshikana amani, alafu kwenye meza umekaa. Jitahidi, ondoa kile ambacho kinakufanya usijongee meza ya nini? Kiondoe. Kwa nini usije? Njoo unganika. Na hiki ndicho chakula cha njiani cha kukusaidia uweze kufika katika uzima wa milele. Nitawaambia jambo ambalo limetokea kwenye mazingira yetu siku za karibuni. Kama wiki moja imepita, nilienda kumhudumia baba mmoja. Anaitwa John Anton. Katekista ametokea Mbulu hapa juu hapa hivi. Sasa nikafika kumkomunisha, ana furaha kabisa. Neno alilosema, asante padre, umeniletea Yesu, nimemuona Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Usiku huo baada ya kumkomunisha akafurahi sana. Akatoa akaniambia ngoja nikupe na sadaka yangu. Akanipa, alafu nikamwambia sasa hii tafuta kitu unachokipenda wakutunulie leo utumie. Sawa? Akashukuru sana. Akaniambia asante sana.
Leo nimemuona Yesu. Sasa sijui alimaanisha nini. Jioni akaugua, akazidiwa hospitali. Kesho yake kafariki. Hivi mimi na wewe tunapata bahati hiyo? Kama una nguvu ya kuja kanisani na ukomuniki, huyo katika ugonjwa wake amepata na amekutana na Yesu katika hali ile. Hivi unafikiri ameenda motoni? Hello? Hiyo ni mbinguni direct. Siwafundishi kitu kingine. Hello? Tutetee, tupata chakula cha njiani. Yeye alikuwa na chakula cha njiani kimemsaidia, na atafika atamwona Kristo aliyeunganika naye kwa njia ya Ekaristi. Sasa sisi tunayo nafasi siku kwa siku. Siku hizi unakaa na mtu mnaongea kidogo, baada ya muda amefariki. Ana miaka 5 hajawahi kupokea hata Ekaristi. Mungu amtuhurumie. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kunayo shida kwenye jamii sasa hivi. La pili, la tatu, maisha ya furaha. Mariamu anapokwenda kumtembelea Elizabeti analeta furaha kule, lakini na yeye licha ya kujua kwamba hata ujauzito aliokuwa nao ingeweza ikamfikisha sehemu ya kuuawa, hata hivyo anaendelea kusherehekea maisha. Wapendwa, ndio maana nilisema matatizo na mahangaiko tulionayo sio ya kudumu. Tunayo furaha ya kudumu mbinguni. Lakini hata katika tunayopitia, kuwa na furaha. Kuwa na nini? Kuwa kama wasanii tu. Anaimba huku anafanya, analia huku anafanya, anaimba. Na mwingine akaamua nalia na pole, anajifariji mwenyewe, si ndio? Tumsifu Yesu Kristo. Kuwa na furaha siku zote, iwe ni kwenye ndoa, ni mambo yamekuwa magumu, yamekuwa tofauti, furaha yako idumu daima. Jambo lingine ni kukutana na Mungu. Maria amembeba Kristo. Elizabeti amembeba Yohane Mbatizaji. Wanawakilisha ulimwengu na Mungu. Kwenye adhimisho la misa tunakutana na Mungu. Ndio sehemu ya kukutana na Mungu. Kwa njia ya Ekaristi ndio sehemu ya kuunganika, lakini kukutana na Mungu zaidi. Katika haya basi tufurahie. Tunaambiwa walipokutana kitoto kichanga kiliruka ndani ya tumbo. Furaha ya Injili tunapokutana na Mungu. Lakini hili linawezekana tu tunapoweza kubeba neno la Mungu kwenye maisha yetu na kuwapelekea wengine kama Maria. Ndio maana kwenye Jubilei tumeambiwa kila wakati, naomba kwa leo msisahau mwimbe ule wimbo wa zaeni matunda mema. Tunabeba neno la Mungu alafu tunazaa matunda yaliyo mazuri: utu wema, upole, furaha, ukarimu na mambo kama hayo. La mwisho la kutafakari leo hii ni hali yetu kama Wakristo. Mama Maria aliishi, lakini alikuwa na mwanaye Yesu Kristo. Kristo hakuzaliwa kwenye familia hii kwa bahati nasibu. Maria walimsaidia pia katika maongozi yake na malezi yake. Yosefu alimsaidia Yesu aweze kuishi kama mwanaume, lakini aweze kupambana. La msingi sana, wakina baba, jukumu lako katika familia usilisahau. Msaidie mtoto awe mwanamume, lakini aweze kupambana. Kuna jambo fulani kila nikijiuliza napata mashaka sana. Siku hizi naenda kwenye familia moja, mtoto amerudi shule, analala mpaka saa 4. Saa ngapi? Saa 4. Hivi wewe ushawahi kumuona babako analala hadi saa 4? Ninyi wazee wangu hapa, wazazi, na ninyi mlioko hapa. Hata kama hakuna jambo lolote, ataamka nini? Mapema. Siku ikianza mapema, kila kitu kinakamilika. Ndio maana hata katika ufufuko, Maria Magdalena angeamka saa 4 asingekutana na furaha ya ufufuko. Na hata watoto tumewajengea. Ah, amechoka sana, wewe pumzika tu. Fanya nini? Kanaamka saa 5, saa 6, unaamka saa 6 nyumbani kwako. Halo. Aamke mapema, ajifunze kwamba lazima niwe na mpango wa siku nzima. Sasa unaanza siku saa 5 ndio unaamka, ndio unaanza mpango wa siku. Siku imeisha. Hebu wazazi, wakina baba, Ule muda unaoamka, mwambie mtoto naye ndio muda wake pia wa kuamka. Hao wadogo wachanga hawana shida. Mtoto darasa la pili, la tatu, la nne, la tano, chuo, amemaliza chuo, anaamka anajinyosha nyosha tu saa 5. Beba umeamka umeenda kazini, amsha, akajifunze pia. Hata ndege anayeamka saa 5 hatapata chakula. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ni awali. La pili, kwa kina mama, Maria alikaa na Yesu, amfundishe pia unyenyekevu na upole, lakini kuchukulia watu pia katika hali zao. Akina mama, kaeni na watoto, wafundisheni. Na niwaombe kwa pamoja sasa kama wazazi, niliyasema haya jana kwenye kongamano, naomba nitayarudia mambo mawili. La kwanza, namna ya kuleana kama wanandoa, lakini kuulizana na kujuliana hali vizuri. Tunayo shida, muulize mwenzako. Na ndio maana hata mara nyingi ninaposalimia nakuuliza una furaha? Tumsifu Yesu Kristo. Hebu mwambie uliyekaa pembeni yako, mwambie una furaha. Hilo la msingi sana, kwa sababu unaweza ukamsalimia mzima, ni mzima lakini hana furaha. Ndio maana anatoka hapa anafika nyumbani kaanguka, kafanya kafa. Mmekaa mmeongea vizuri, anaondoka anaenda anafanyaje? Anajinyonga. Na sio nyie tu, mpaka sisi tumesikia mafrateri, wachungaji, wanakufa, kajinyonga, kafanya hivi. Kuna shida kwenye jamii. Afya ya akili. Una jambo liseme. Ongea, zungumza, usikae ukaumia moyoni tu. Wanandoa kukaa pamoja la muhimu sana. Maria na Yosefu na Kristo walikaa pamoja, na sisi tukae pamoja, sio kuishi kama kikundi tulichokutana. Na nimewahi kuambia, nilisema ukiona huko nyumbani hamgombani gombani, mfanyeje? Ujue upendo umefanyaje? Umeisha. Hakuna anayejali. Ukifanya chochote, si baba amechepuka, sijui amerudi saa ngapi, hauulizwi, ujue tayari mambo ni magumu, umeshasogea, hauko moyoni kwa mtu hapo. Kristo. Lingine, ukiona unasafiri sana, yani wewe kila ukikaa tu safari, yani kukaa nyumbani hakukufurahishi kama kusafiri, yani kutoka toka tu kila saa ni safari, ujue kuna nini? Kipaumbele chako sio nyumbani. Haya, unajishughulisha na matatizo ya watu wengine kuliko ya familia yako. Yaani ikitokea msiba, wewe unalala huko siku tatu, sijasema msiende. Kuna kitu unakikimbia huko nyumbani. Yaani unatafuta suluhisho yale maswaibu ya nyumbani, hebu ngoja nikakae mahali fulani hivi. La mwisho, kukosa utambulisho. Yaani ukijitambulisha ni kama hutaki kusema kama umeolewa au umeoa. Halo? Nimeoa lakini nimeoa ya kazi gani? Wewe sema nimeoa, mimi ni mke wa mtu, mimi ni mume. Imeisha. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa la msingi la mwisho kwa watoto wetu, niwaombe, katika dunia ya sasa kuna mambo mengi. Ulinzi wa mtoto ni wa muhimu. Maria na Yosefu walimlinda mtoto, naye akawapa tuzo ya mbinguni. Tuwalinde watoto. Mtoto akirudi muulize haya maswali haya. Nishai kuyasema na najua wengi hamkuwepo, niarudie. Muulize umefanya nini shuleni na nani? Au kama ni kucheza amefanya nini na nani? Kaondoka tu nyumbani, ulifanya nini na nani? Utajua ni nini kilichofanyika. Ulicheza nini na nani? Nini? Mchezo gani umecheza? Wewe kila siku anakuambia ni kombolela tu. Wewe unacheza na nani? Na Abdon. Ah, kuna nini hapa? Tumsifu Yesu Kristo. Ni rahisi kufuatilia. La tatu, rafiki yako ni nani? La nne, kuna mtu anakutisha? Unamuogopa nani? Muulize mtoto, kuna mtu anakutisha na ni nani unayemuogopa? Itakusaidia. Kwa sababu wengi wanaowakatili watoto wanawatishia, usiseme, si ndio? Usimwambie mtu hiki, ukimwambia tu nitakuua. Ni nani anayemuogopa? Kwa nini anamuogopa? Awe ni baba, awe ni nani, awe ni mjomba, awe ni padri, awe ni nani, iwe ni katekista, iwe ni shuleni, ni mwalimu. Kwa nini? Unaanza kufuatilia, ni rahisi kujua. Swali lingine, kuna mtu anakupa zawadi?
Umeshapewa zawadi? Na msaidie mtoto akipewa zawadi akuonyeshe. Na ninyi kwenye ndoa mkipewa zawadi si mnaonyeshaga, si ndio? Hello? Unamwona mke ana iPhone 15. Hujui hata amepewa wapi? Si mnawaambiaga nimepewa na fulani. Hiyo ni ngumu. Sasa hamtajibu hapo. Kwa hiyo na watoto muwaulize, hata kama nyinyi hamtaulizana, watoto waulizeni, nani amekupa zawadi? Umepewa zawadi yoyote? Watoto wanadanganywa na vizawadi zawadi. La mwisho, kuna mtu yoyote anakushikashika? Kuna mtu yoyote? Hello? Itasaidia sana kujua kwa nini amemgusa na alikushika wapi, muulize. Tukiweza kujibu haya maswali yatatusaidia. Lakini zaidi basi tunu za Mama Maria katika familia yetu zituweke tuweze kukaa vizuri. Utii, upole, unyenyekevu, utu wema, kusameana, lakini furaha daima. Mwambie jirani yako ufurahi kila siku. Tumsifu Yesu Kristo.